Ataonekana ana viashiria hivyo vya upangaji matokeo.
Sasa unajua upangaji matokeo ushahidi wake unakuwa, unajua inahusu swala la rushwa. Unajua ushahidi wa rushwa unakuwa ni mgumu sana. Mitego yake inakuwa very tactical mpaka mtu mnase. Na watu wengi wanasema hivyo kwa sababu wanaangalia maamuzi mengi sana ambayo yanaamuliwa katika mechi mbalimbali, yanakuwa ya utata, yaani katika hali ya kawaida kwamba mimi mbona hata sina basic ile ya urefari, lakini kwa hili nisingefanya maamuzi haya ambayo mwamuzi ameyafanya. Of course tunakimbilia wenzetu huko wana VAR, wana teknolojia, lakini bado maamuzi mabovu. Lakini kuna michezo unaona kabisa maamuzi haya refa kwa nini afanye hivyo? Yaani unaona kabisa wazi, na hayo ndio yanapelekea kuona kwamba kuna upangaji wa matokeo, kwa sababu mbona mwamuzi ametoa maamuzi haya na mbona amefavor sana, na kuna baadhi ya timu zina favor mara kwa mara. Kila wanapocheza wao tunaona kuna tukio linatokea ambalo linawafavor hiyo timu. Kwa hiyo watu wanalalamika hilo la kwanza, lakini lingine ni uswahiba pia. Nalo lina nini? Kwa mfano nilikuwa naangalia mechi ya Mashujaa wamecheza na nani na mechi ya nini ya juzi jana, nimeangalia line up yao, alafu nikaangalia mchezo wa nyuma line up yao.
Na juzi ya jana na Singida.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawa wote mchezo uliopita hawakucheza hawa wachezaji, lakini leo nawaona wa timu ya Mashujaa.
Kwa timu gani?
Yaani kiangalia kwa mfano kuna wachezaji kama wamecheza na Yanga ambao wamefunga goli 5.
Mchezo wa nyuma Mashujaa wacheza na Yanga 5.
Kuna goalkeeper ambao ni namba 1 ule na Johoro hakucheza. Kuna katika first 11 yao Balama Mapinduzi hakucheza. Kuna Crispin Ngushi hakucheza.
Mechi ya Yanga Ngushi kucheza pia.
Hakucheza.
Okay.
Alafu kuna wachezaji watano ambao hawa hawakucheza, lakini mchezo dhidi ya nini yes, wapo first 11 hawakucheza.
Ni first 11.
Mchezaji wa mechi ya nyuma wachezaji watano first 11 hawakucheza, lakini of course hiyo sipingane na hiyo, lakini jana mchezo unaofuata nimeona wote wale ambao wamekosekana mchezo wa kwanza wamekuja kucheza.
Labda wagonjwa au mipango ya mwalimu
Anajiuliza hawa, yani juzi katika mechi ambayo ilikuwa pengine ilikuwa mechi ngumu, ndio mechi kubwa, hawakuwepo. Mechi hii wapo.
Lakini huo huwezi kuwa ushahidi huo.
Sio shahidi, yani kuna vitu vya kujiuliza, sio shahidi.
au hivyo ni ndo zile nusa nusa wanasema
Inakuwaje? Kwa hiyo afu sasa kuangalia wachezaji wote waliotaja, kuna wachezaji watano, nimeangalia hesabu wachezaji watano, wote hao wameshapita Young Africa pale. Wote wachezaji watano niliowataja wa Mashujaa wote wameshapita Yanga.
Mashujaa.
Alafu mchezo unahusisha Yanga, wao hawakucheza kabisa. Nikauliza wachezaji wao wa mkopo ama wamesajiliwa, sema hamna hata mchezaji mmoja wa mkopo pale. Mchezaji wa mkopo najua sheria zinakataa, si ndio?
Sema mi nadhani wanaposema kwamba
Lissu, ngoja tumsikilize kwanza Karimu Imanda, alafu nitarejea kwako. Karimu akizungumza na Deki Masanja.
Yeah, of course kweli kuna nyakati kumekuwa na sijui niseme ni trend, nitumie neno trend ya machapisho ya aina fulani. Kuna wakati unaona asilimia kubwa watu wanazungumza kitu kimoja tu na unajiuliza kimetokea wapi, unashindwa kupata majibu. Ghafla ile linapotea, linakuja kuibuka jambo jingine. Unajua mitandao ya kijamii ina faida na hasara. Sasa hili nililotoka kulizungumza hapa ni kati ya hasara zake. Mitandao ya kijamii kuna wakati tusipoitumia vizuri inaweza kutusababishia kushuka kwa hadhi yetu ama heshima yetu. Na sisi kama waendeshaji na wasimamizi tunaweka macho yetu yote kwenye utekelezaji wa kanuni za ligi na utekelezaji wa sheria za mpira. Na ndani ya kanuni za ligi kuna vipengele ambavyo vinapinga na vinaainisha adhabu kwa watu ambao wanafanya vitendo vinavyoashiria upangaji wa matokeo. Tena adhabu zake ni kali sana. Kwa hiyo milango yetu sisi iko wazi. Kama kuna mazingira yote yale ambayo mdau ameyaona ambayo yanaashiria upangaji wa matokeo, sisi tunakaribisha hapa, tuwasiliane, njoo ofisini kwa njia yote ambayo kwako wewe ni nyepesi ama rahisi, tujulishe kwamba kuna mazingira haya na haya na haya yanaonekana kama ni upangaji wa matokeo, na sisi tutachukulia hatua. Sisi wenyewe binafsi bila hata wadau kutufuata, kila tunachokiona kwamba kina asili ya kufanana na upangaji wa matokeo tunakichukulia hatua kwa haraka sana. Kwa hiyo kutangaza tu mitandaoni bila kuwa na ushahidi ama bila kufuata hii njia ambayo ni kushirikisha sasa waendeshaji, kwa sababu ukitangaza tu mtandaoni, sio kila muda sisi tunakuwa mtandaoni.
Bila ushahidi.
Unaweza ukaandika kitu mtandaoni na mimi nisikione, wala staff yote bodi ya ligi asikione, inawezekana. Utakuwa umenufaika na nini? Kama unaona kuna hatari yoyote, kuna njia rasmi. Uzuri sisi wengine tunapatikana kwenye magrupu huko ya wanahabari tupo, lakini pia tunapatikana pia mitandaoni huko, tunapatikana pia kwenye magrupu ambayo si ya wanahabari, magrupu ya wadau, ya mashabiki. Kwa hiyo angalau watu ambao, kwa mfano mimi binafsi, watu ambao wana namba zangu za simu ni wengi sana na napokea simu nyingi sana, naambiwa mimi bana kuna jambo hili limekaa hivi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya bodi ya ligi kuu Tanzania, wito wangu kwa wadau, kila mmoja akumbuke kwamba ligi ukiona imepanda basi kila mtu kashiriki, lakini ikishuka kila mtu pia kashiriki kuishusha. Kwa hiyo ukiona jambo lolote lile ambalo unadhani linaweza kuhatarisha hadhi ya ligi, tuwasiliane. Ofisi zetu ziko ghorofa ya 14 kwenye jengo la NSSF Mafao House, Ilala Boma. Ukifika pale waambie nakwenda bodi ya ligi, watakuelekeza, utafika na utatoa maelezo. Kwa wale ambao wako mbali na Dar es Salaam, pia wanaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu. Kwa mfano mimi binafsi, namba yangu iko very available, yani watu wanaweza kunitafuta wakanijuza na mimi nikafikisha ujumbe kwa wahusika, kwa sababu sio kila kitu nafanya mimi ofisini, kuna wahusika. Jambo la ligi nitafikisha kwa wahusika wa ligi, jambo linamhusu CEO nitalifikisha kwenye ofisi ya CEO. Lakini tuache ku create topics ambazo zikienda huko hazitupi faida yoyote, sana sana zinawajulisha watu ambao wanaipenda hii ligi kutoka ndani na nje ya nchi, waone kama vile kuna machafu mengi, wakati kumbe mengi ni mazuri, ila ni kwa sababu hatuyaimbi.
Pana Lissu, ulikuwa na neno kabla tujaondoka hapo.
Mi nafsi nadhani ili ni jambo ambalo liko sensitive kidogo, na kama linazungumzwa basi kuna watu ambao wanapaswa kuchukua hatua. Unapozungumzia masuala ya ushahidi, kuna kauli moja ambao wanayo nadhani wanasheria wanakwambia mtu yeyote ni innocent, ni innocent unless proven guilty.
Yeah.
Yani mpaka mtu akutwe na hatia ndo itabainika.
Ndio atakuwa mtuhumu. Yes, yeah.
Kwa hata hizi tuhuma, maneno watu wanaongea, hakuna ambaye ana hiyo evidence. Sasa shida inakuja kuwa wapi? Ukifuatilia kesi nyingi za kwenye mpira, especially kwenye sports, evidence ipo kwenye teknolojia. Hiyo teknolojia kuna mwandishi ama kuna raia ana access ya kupata taarifa za kitu fulani kutumia technology. Labda mfano tu mzuri, ile scandal ya Italy, ile Calciopoli, ilikuwa ni kupitia wiretaps. Yaani watu walidukua simu za watu ndio wakapata ule ushahidi kwamba bwana, kuna watu walikuwa wanapigiana simu, huyu Moggi alikuwa anafanya hivi, alikuwa anawaambia marefari hivi. The same kwa scenario nyingi sana, hata kesi ya City, hizi tuhuma kibao kuhusu matumizi ya City imepatikana kupitia teknolojia, japokuwa upatikanaji wa hizi taarifa za City ilitumika njia tofauti, kwa sababu ni mtu alidukua email za City akazileak. Hiyo access, Mtanzania wa kawaida, mwandishi wa habari wa kawaida hana hiyo access, na sio tu hana hiyo access, haruhusiwi. Hakuna sheria ambayo inaruhusu mtu kudukua mtu au kwa haki simu ya mtu, hairuhusiwi. Kuna mamlaka ambazo zina hizo resources, yani hizo rasilimali wanazo. Kama watu wanazungumza chini kwa chini, mamlaka ndo zinatakiwa zishughulikie
Kwa hiyo kwa maana hiyo Karimu anatakiwa apeleke taarifa kwenye mamlaka kwamba kuna kwenye vijio kuna stori nyingi zinazungumzwa hivi.
husika.
Kwa hiyo sisi tunaomba uchunguzi wa hiki.
Nyie mna resources za kuchunguza hicho kitu, inaweza ikawa rahisi hivyo, unless otherwise, kwa sababu muda mwingine inawezekana mtu ana ushahidi labda hawezi kuutoa. Mbinu ambayo wenzetu wanazifanya, kuna kitu Mkazuzu najua kwa sababu we ni mwandishi unakifahamu, wanaita whistleblowers. Ni mwandishi ambaye yeye anatumika kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Mara nyingi whistleblower anakuwa labda ni wa nje hiyo nchi. Labda mfano mzuri, Mkazuzu, kuna kitu kinaitwa WikiLeaks ambaye mkurugenzi wake alikuwa ni Julian Assange.
Asante.
Wale walikuwa ni kama whistleblowers, yani wanapewa taarifa wenyewe ndo wanazipublish. Sasa tusifike huko, kama kuna mtu anachafuliwa asafishwe kupitia njia rasmi, kwa sababu tunajua mamlaka zenye nguvu wa kufanya huo uchunguzi zipo. Kwa nini wanaambiwa waandishi ndo aje na ushahidi?
No, amesema mtu yoyote
Hajasema mtu yoyote hapa.
Mtu yote ambaye anazungumza, kwa nini anasema aje na ushahidi kati mamlaka za kuchunguza zipo?
Yeah, mtu yoyote. Na ngoja, unajua vitu kama hivi vinakuja hivi hivi, tunaanza kuzungumza kufanya nini, pengine hizo mamlaka zipo site wanafanya hivyo, mwisho wa siku
Vinaanzaga taratibu hivyo vinazungumza.
Kimya kimya.
wanadakwa mtu. Lakini unajua Watanzania tumekuwa maisha yetu ya kawaida. Unajua siku moja nimepanda gari ya daladala, tupo barabarani, nadhani matukio ya barabarani yanapokuwa baadhi ya askari wa usalama barabarani na madereva wa daladala yanayotokea, kila mtu anaona, kwa sababu sisi ni abiria pia. Jamaa mmoja, afu jamaa anaona anapofanya, afu yeye baadaye anajua kumlaumu refa kwamba refa amekula mzigo yule, lakini site kwake pale angalia anachokifanya, lakini ndo huyo anakuongoza kumlaumu refa yule.
Wakati yeye mwenyewe anachezesha.
Refa yupo fair akachukua mzigo yule, lakini anachofanya, unajua umeelewa ninachomaanisha?
Nimekuelewa.
Yaani yeye anatoa rushwa kwa trafiki,
No, yani traffic anachukua mzigo kwa conductor.
si ndio?
Alafu anasema anamlaumu referee yule, mechi fulani fulani referee kala mzigo ndio maana akapendelea yule.
Alafu anasema huyo trafiki baadaye atakuwa anamlaumu refa.
Marefari wanatuharibia soka letu, lakini wakati yeye site kwake, yani kila site kila mtu ana tuende kwa daktari, twende si wapi, twende kwa umeona kuna hivyo.
Kila mtu saiti kwake kuna namna.
Kama kweli tunataka tukemee, anzia hapo wewe unapofanyia kazi kabisa. Yani ona, ogopa, ona haya au kataa hapo unapofanyia kazi, tutakwenda vizuri. Lakini kumlaumu refari tunamlaumu tu siku zote, lakini katika maeneo yetu ya kazi, yani wewe unajiona upo sawa sawa sawa.
Sasa kosa moja master alihalalishi kosa jingine. Au Mkazuzu nakosea?
Yaani kwa sasa Masa unataka kusemaje?
Nadhani umenielewa. Yani maana kwamba
Tuachane nao mambo ya uchunguzi.
si maanishi hivyo, uchunguzi uendelee. Uchunguzi uendelee.
Sababu mfano wako umetutisha.
Na ule ukweli, umesikia? Nenda sehemu yote kutoa haki. Nenda tembea huko, nenda vituo hivi vya polisi, nenda hospitali, nenda wapi, ndio utagundua. Alafu wale watu wanaongoza kuwalaumu marefari. Wanachukua mzigo hao bwana. Huko site kwako upo safi, wewe mtu safi.
Umeshachukua wako, umekaa zako ba, umeshachukua zako uko zako ba, unamlaumu mwamuzi.
Umechukua ngapi? Na huoni mfano wewe unafanya process tu ya kumhamisha mwanao shule hii kwenda au kumtafutia shule. Bila kitu chochote pale hawakubali pale. Na wewe umechukua mzigo umeweka mfukoni kwenda pale mwanao apate nafasi. Wewe mwenyewe umefanyaje? Alafu baadaye unamlaumu mwamuzi referee.
Sasa shida mpira master, wengi wanatazama.
Hiyo
Yaani kama leo hii sisi kama media.
usafi anzia kwako ndugu yangu.
Sasa kuna maeneo ambayo ni sensitive tuyaone.
Kimsingi tuongeze dua.
Dua hilo huo ushauri bora kabisa.
Lissu, tuongeze dua. Tuongeze.